Dodoma hoye! Wapendwa sana, Baba Askofu Msaidizi Kibozi wa jimbo letu kuu la Dodoma, wapendwa Chancellor au katibu wa jimbo, mapadri kutoka katika dekania, wakuu wa dekania zetu, mapadri kutoka katika parokia mbalimbali, watawa wa kike na kiume, nanyi jumuiya kubwa ya waumini ambao tumekusanyika hapa katika kanisa la nyumbani anakozaliwa askofu wetu. Napenda nioneshe moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia askofu msaidizi wa jimbo letu kuu la Dodoma, Askofu Kibozi, ambaye tumempokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama zawadi yetu aweze kutuimarisha. Lakini tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kushiriki naye katika adhimisho hili la misa ya shukrani hapa nyumbani. Mimi ninayo furaha kubwa. Sikutegemea kwamba ningekuwa mpambe wake siku ya leo. Baada ya kuwa amefanyika askofu pale Dodoma, aliniita akaninong'oneza mpango wake kwamba kati ya maaskofu wote wa Tanzania, wewe ndo swaiba wangu, nakupenda sana. Kwa hiyo naomba uje kwenye misa yangu ya shukrani na ushiriki pamoja nami kama mhubiri. Maanake siku kama hizi mwenye sherehe, mwenye shughuli unakuwa una maneno mengi kwa kweli. Huwa ni ngumu sana kuweza kuongea. Basi nami siku sita nikaona kwamba hiyo ni bahati kwangu, na nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba askofu anao maaskofu ambao wengine kwa kweli ni baba zetu, wametulea, tumekulia mikononi mwao. Sisi ni maaskofu wadogo ambao tumeanza sasa hivi, na kumbe angeweza kumchagua yoyote, lakini amenichagua mimi. Kumbe nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kweli nimesafiri kutoka Bunda jana na nimeweza kufika hapa salama, na leo asubuhi tumetoka Dodoma na tumeweza kufika hapa nyumbani Lumuma salama. Kwa hiyo mimi ninayo shukrani kubwa sana kuweza kufika hapa, ni mara ya kwanza, lakini zaidi kuweza kuadhimisha adhimisho hili kubwa, tukimshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea mwanzo mpya Askofu Kibozi, ajawe afya njema ya roho na mwili, na sasa aweze kuchapa kazi na kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe Baba, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa upendo wako kwangu. Sikujua ungeweza kumchagua askofu mwingine, lakini umeniita mimi, nami ninayo furaha kubwa sana kuweza kuadhimisha pamoja nawe. Na asante hata kwa kunipa nafasi hizi za kuacha alama hizi zisizofutika katika parokia hii, kwa mfano kubatiza. Sikutegemea kwamba ningeweza kubatiza huko. Kwa hiyo sasa mniombee wale wabatizwa, ni kumbukumbu ya kudumu hiyo. Kwa hiyo mniombee pia, na mimi nahitaji sala zenu, nami nitawaombea daima, na hata waimarishwa ambao tumewapa kipaimara pia nitawakumbuka na kuwaombea daima. Lakini zaidi basi mapadri wote ambao nimeweza kushiriki nao. Kati ya wote kuna classmate wangu Father Mganga, kati ya wote nimefurahi kukuona. Lakini na wadogo walikuwa wanatufuata kina Mnyang'ari. Mnyang'ari ulikuwa darasa moja na askofu wetu. Yeye ni mdogo zaidi. Okay, basi na kule miaka kadhaa imepita, lakini ni furaha kuweza kukutana tena na kaka zetu wengine mapadri ambao mlikuwa mmetutangulia. Nafurahi sana kuweza kusali pamoja nanyi. Basi leo mimi sio msemaji sana. Nafikiri nitumie nafasi hii sasa kumkaribisha Baba Askofu Kibozi aweze kusema neno la shukrani. Asante.